Kata ya Kurasini katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam imeadhimisha siku 16 ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, huku jeshi la polisi likibainisha uwepo wa vitendo vingi vya ukahaba vinavyofanywa na wanafunzi wa kike na kiume waliopo katika baadhi ya vyuo katika eneo hilo na kusababisha ongezeko la vitendo vya ubakaji na ulawiti hata nyakati za mchana maeneo hayo ya Kurasini. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Mkuu wa kituo cha polisi cha Ng'ombe OCD Riziki Makwaya akizungumza na wananchi katika kata ya Kurasini ambayo imeathirika na vitendo hivyo kufuatia pia kuanzishwa kwa madanguro katika maeneo hayo, amesema jeshi la polisi halitovumilia vitendo hivyo ambavyo vinachochea ukatili na uhalifu katika jamii.
Tutafanya operation kuanzia kesho. Wanunuzi wa hizo huduma, wa baba wanaokwenda kufuata hizo huduma, wakaka, watoto, hakuna atakayeachwa, tutavuruga. Awi awi, kwa wanaonijua wanajua nikiongea waga naongea kirahisi kabisa, lakini ukiingia kwenye mikono yetu hatukuachi, kwa sababu unatuharibia jamii. Watoto wanashuhudia mambo ambayo hayapaswi kushuhudiwa. Tunatengeneza kizazi kipi? Hivi kweli Mungu anaweza katubariki kwa tunavyomuudhi na kumkera? Haiwezekani. Uhawara umekithiri, ushoga, udada poa, madangulo. Tunachukua hatua gani? Nani amefanya nini? Kwa nini kazi yote inaachwa kwa jeshi la polisi? La hasha, tushirikiane wote.
Aidha, jeshi hilo limewakumbusha wazazi na walezi kuwa macho katika kuwasimamia watoto na kufuatilia nyendo zao, kwa kuwa nao wamekuwa wahanga katika vitendo hivyo vya ukatili vikiwemo vya ubakaji, ambapo awali katibu tawala wilaya Temeke Bupe Mwakibete akazungumzia msingi wa maadhimisho hayo ya siku 16 za kupinga ukatili.
Wazazi, bebeni majukumu yenu. Walezi, bebeni majukumu yenu. Jua ratiba ya mtoto, mfuatilie mwanzo mwisho, kama ambavyo nyinyi mlilelewa na wazazi wa kipindi hicho. Kwa nini tunafeli? Tunashindwa kubeba majukumu. Kila mmoja abebe jukumu lake la msingi, amlee mtoto akiwa na hofu ya awi.
Tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa sababu matendo yapo. Tunawasihi sana wananchi waendelee kutoa taarifa kwa vyombo vya dola ili waweze kuchukua hatua stahiki dhidi ya wale wanaofanya matendo hayo. Matendo hayo yapo katika jamii zetu na wengi tumekuwa tukiyafumbia macho, tukiyakalia kimya, lakini watu wanaoathirika wameendelea kuathirika na kujisikia vibaya kutokana na matendo hayo.
Hivyo tunatoa wito na rai kwa wananchi wetu kuepuka vitendo vyote vyenye viashiria vya ukatili wa kijinsia, aidha kwa kina mama, kwa kina baba au kwa watoto.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.